Naitwa Zabuloni Segere, diwani wa kata ya Kisumwa. Jambo hili la dampo mimi nimeanza kulisikia muda mrefu, hawa madiwani wakiwa wanalia. Sijawahi kufika huko, lakini nalisikiliza. Lakini leo kwa mara nyingine nasikiliza majibu ambayo yanajibiwa na halmashauri. Lakini pia nasikia kwa namna ambavyo mwenyekiti wa halmashauri anavyosisitiza kwa kuambia ODC kama diwani waende watafute eneo. Nilikuwa najiuliza hapa swali. Hivi halmashauri huwa inatoa mfuko wa kata kama wanavyotoa mfuko wa jimbo? Sasa huyu diwani aliyechaguliwa anayelipwa posho sijui ya 100,000 anatumia hiyo posho yake aenda atafute eneo anunue au la? Lakini pia anajiuliza hilo dampo siliko Shirati wanakokusanya mapato halmashauri yanakuja hapa. Kwa nini mheshimiwa mwenyekiti halmashauri isichukue fedha kwa ajili kwa mapato ya ndani ikaenda ikatafuta eneo wakahamishia hilo dampo?
Wote tunaongea vizuri, lakini tuwe na uhakika. Mkurugenzi anaposema takataka zilihamishwa, ina maana kama zilihamishwa kulipatikana sehemu ya kuzihamishia. Kwa hiyo hatuna tatizo hapo. Lakini mimi nilichotaka kuzungumzia ni swala nzima la kudanganya. Takataka zipo bado zinaendelea pale pale. Tulitakiwa kuongea lugha nzuri, hiyo mliokuwa mnajaribu kuongea kwamba wahusika wa Mkoma waelekeze takataka zihamishiwe wapi kabla hawajapata eneo, waendelee kupata hii harufu. Lakini kumbukeni, wale wanafunzi sio wanafunzi wa Mkoma tu, ni Watanzania wenye haki ya kupata uhalali wa hewa safi na salama. Tutoke hapa tukijua kwamba eneo la takataka ni pale shuleni, eneo la machinjioni ni hapo hapo. Takataka na machinjioni ukiweka pamoja, matokeo yake hata wewe unajua. Tuwatendee wale watoto haki na wale walimu. Kama ni kutafuta eneo, tuzungumzie swala la eneo. Kama kudanganya kwa maandishi haya tuliyoona hapa, tumedanganywa wote, na mkurugenzi, wewe unavyojibu, wewe hujafika sehemu ile ukashuhudia. Sisi ni wakazi na wazaliwa wa pale, eneo bado ni chafu chafu kuliko. Sasa tuende kwenye uhalisia kwamba hakuna haja ya kudanganya. Tusijifurahishe kwa maandishi wakati uhalisia ni tofauti. Watoto wetu wanapata shida pale, walimu wetu wanapata shida pale. Tukubaliane tu kwamba Mkoma waende watafute sehemu, kama hawana sehemu watafute kwenye kata jirani, hata huko Kinyenche, hata huko wana jirani zao waliokuwa wote kata moja, wanaweza wakawagawia.
Mwenyekiti, na mimi niko pamoja na wenzangu waliokaa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala ifike sehemu sasa, nayo mjadala wake tusiuone tena. Hili swala dampo la Shirati, Mheshimiwa Mwenyekiti, limekuwa ni gumzo kwa muda mrefu, na mimi naona kinachoendelea hapa ni kama mchezo wa ukuti ukuti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli uliopo, mimi ndio diwani wa Mkoma, lile dampo halijahamishwa. Nasikitika sana kuona taarifa ya mwenyekiti wetu wa halmashauri kuwa alikaa na ODC na akaona na akaridhika kuwa dampo limehamishwa. Nafikiri kati ya watu wanaofaa kuandikiwa barua za onyo na yeye anafaa andikiwe barua ya onyo na kudanganya nini baraza la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, dampo lipo, hata jana nimeliona lipo, halijahamishwa. Kwani tudanganywe? Hata wewe mwenyekiti mwenyewe nafikiri umeenda ukalishuhudia dampo lipo. Madiwani wenzangu wamekuja jana, niliwaita njooni mshuhudie dampo hili, waliliona dampo lipo, halijahamishwa. Kwani tudanganywe?
Asante. Kutupa kibali au kufanya tuhamishe dampo ni diwani wa eneo husika, kwa sababu halmashauri haiwezi ikatoka hapa kwenda kuhamisha dampo iende iweke kwa nani. Nafikiri vikao vilivyopita afisa mazingira alisema kwamba ili dampo lihame pale lazima eneo lingine lifanye nini, lipatikane. Sasa eneo Lile la Mkoma liko mikononi mwa diwani kuweza kuhitaji mpango mji, aende akaona eneo ambalo linaweza likawa rafiki kwa kuhamishia hapo pale dampo. Na bii yake alisema hivi, kati ya shule na dampo nani alitangulia? Ni dampo. Shule imekwenda kuchokoza nini? Dampo. Ndio maana anasema kwamba yeye hajakataa dampo lihamishwe, lakini ili dampo lihamishwe ni lazima eneo lingine lifanye nini? Lipatikane. Sasa kama eneo halijapatikana, matakataka zitupwe wapi? Ziwekwe wapi wajumbe? Kitu kilichopo tuseme hivi, tangu hata jana tulisikia juu ya Utegi kwamba Utegi pia wanahitaji nini? Sehemu ya kutupa takataka. Afisa mazingira akashauri kwamba yeye hajakataa, anachoomba diwani wa eneo husika aangalie mahala palipo eneo linalowezekana, basi aende waonyeshe eneo ile walisadiki, halafu dampo lihamie pale. Sasa bado hatujapata eneo. Sisi sote, mimi naishi pale Mkoma, sijaona eneo ambalo limependekezwa, na mimi nilipoenda pale niliona eneo. Kitu ambacho ningaliomba wajumbe kabla hatujapata eneo, kitu ambacho ningekuwa na shauri kwamba eli tunalisema lile dampo liwekewe uzio ili zile takataka zisisambae wakati tunatafuta nini eneo. Unaona, sasa tunapolazimisha dampo lihame lihame lihame, twende kuliweka kwenye shamba la nani? Mwenye mamlaka wa eneo lolote ni diwani husika, kwa sababu kile sio kijiji, ule ni mji. Sasa kama ni mji, yeye ndiye aelekeze kwamba dampo liweze kuwa wapi, ndipo tutaweza kusema dampo liende lihamishwe. Tutafunga jiwe kwa ng'ombe, ng'ombe akashindwa kuvuta, tunalazimisha vuta, kumbe mahala pa kupeleka jiwe hapapo. Tufike mahala tuone, tushauri na sisi upande mwingine, sio kulimiti kwa wataalamu tu, fanya fanya fanya. Kuna mahala tufike tuone, jamani, tutende wote kwa pamoja, tuone jinsi tunavyoweza tukaliweka jambo hili vizuri. Hata mimi sifurahii kwamba takataka ziwe karibu pale na wanafunzi, sifurahii, lakini eneo lingine.